Mimi naitwa Mama Grace Galinoma, ni mke wa marehemu mstaafu Brigadier General Ernest Galinoma ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Lugalo Golf Club. Tuko hapa katika kumbukizi ya miaka 7 tangu mzee amezaliwa, leo ikiwa ni mchezo wetu wa mara ya 4, sababu hapo katikati tulisimama kwa sababu ya matatizo ya corona. Kwa hiyo leo tumeona tuendelee pale tulipoachia na tuendeleze mpaka lile lengo ambalo Brigadier General Galinoma alikuwa anataka tulifikie, kwa sababu yeye alipenda golf na alitaka kuonyesha kwamba golf sio kwa watu wenye uwezo tu, golf ni kwa kila mtu, ni mchezo kama ilivyo michezo mingine, lakini pia kwa mbele kama mtu atakuwa serious, ni mchezo ambao una future, kwa sababu unaweza kuwa professional na ukaweza kujipatia kipato kama kazi zingine. Yaani ukawa ni mchezo lakini pia ajira. Ndio. Kwa hiyo Galinoma alichokifanya hapa alipokuwa mwenyekiti wa Lugalo Golf Club, alikuwa amekusanya watoto wa maeneo wanaoishi kuzunguka huu uwanja. Akasema hao watoto mimi nataka waendelezwe, wawe wanacheza golf. Kwa hiyo waliwafuata hao watoto wakawaleta hapa. Wakati huo walikuwa wachache tu, wakaanza kuwafundisha golf na kuwasaidia kuwa na hizo nyenzo za kuchezea golf. Tafuta watu wawape labda clubs, watu wawatengenezee t-shirts na vitu vidogo vidogo ili kuwawezesha kucheza golf. Lakini sasa tunafurahi kwamba sasa hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa, watoto wamekuwa ni wengi sana. Na ukiangalia ni kweli lile lengo ni kama linataka kufikiwa, kwamba watoto wa hali ya chini nao wanachukulia na wanacheza gofu kama mchezo wa kawaida kabisa. Lengo letu sisi ni kama vile mzee alivyotaka kwamba tufike mahali hii iwe ni foundation, kwamba hawa watoto wasiishie tu kucheza gofu, lakini tuwawezeshe foundation kama itaundwa tuweze kuwapatia pia hata bima ya afya, kwa sababu kila kitu kina pros and cons, kwamba watoto wanaweza wakaumia. Kwa hiyo wao wanajihakikishia kwamba wanacheza na hawapati athari zozote, na wakati mwingine kama inabidi kwenda kushindana mashindano ya nje, tupate wafadhili ambao watakuwa tayari muda wote kuweza kutoa ufadhili kusudi waende nje, kwa sababu kwa kwenda nje wanapata exposure zaidi wanapocheza na wenzao nje na wanajiamini zaidi. Kwa hiyo sisi ndio lengo letu kwa miaka hiyo ijayo, kwamba tuone watoto wengi zaidi wanapenda golf kama wanavyopenda mpira wa miguu, na wanashiriki na wanafanikiwa, na sisi tuwe mashahidi wa mafanikio yao.